Utamaduni na Sanaa. Tunatamani tujaze uwanja, tunatamani Watanzania wajue, lakini hakuna kwingine ambako kuna mashabiki wengi wa Tanzania isipokuwa Wizara ya Michezo na Utamaduni na Sanaa. Ukitaka wana sanaa wapo katika wizara hii. Ukitaka michezo, klabu za Simba na Yanga zipo kwenye wizara hii. Na ukitaka mashabiki wengi hapa nchini, njoo Tanzania utajionea mashabiki katika michezo. Kwa hiyo tunawaomba mshirikiane pamoja na mkurugenzi wa michezo, katibu mkuu wa wizara ambaye anawakilishwa na mkurugenzi wa michezo siku ya leo, basi ili tuweze kuwajazia uwanja, lakini pia tuweze kushiriki kwa pamoja katika kupokea kombe hili. Hongereni sana Coca-Cola. Sambamba na hilo, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, Rais wa awamu ya sita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kulipokea kombe hili na kuwa mgeni rasmi kwenye sherehe za mapokezi pale Ikulu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunatambua ana majukumu mengi, lakini ameridhia kuwa mgeni rasmi kupokea kombe la dunia. Kwa hiyo ninatangaza rasmi kwamba tarehe 31 mwezi wa 5 kombe la dunia litatua Tanzania, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yeye kwa mujibu wa taratibu za FIFA ndiye atakayelipokea kombe la dunia kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo ninawakaribisha na ninawashukuru sana. Vinginevyo tarehe 1 ninawakaribisha Watanzania wote katika uwanja wetu wa Taifa pale Benjamin Mkapa ili tuweze kuliona kombe la dunia, na Coca-Cola wanaandaa utaratibu mzuri ambao utawawezesha Watanzania pengine kupiga picha nalo kwa karibu zaidi. Basi na mimi tena msinikose katika picha hizo. Mwisho na mwisho na si kwa umuhimu, sisi wanasiasa tuna mwisho na mwisho kabisa, na mwisho si kwa umuhimu. Ningependa kuwahakikishia Coca-Cola ushirikiano wa kutosha kutoka Wizara ya Michezo katika kipindi chote ambacho ziara hii ya kipekee ya Kombe la Dunia la FIFA itakuwepo hapa nchini. Ninawathibitishia nitakuwa nanyi wakati wote ili kuhakikisha kwamba mambo yamekwenda vizuri. Baada ya kusema asanteni sana kwa kunisikiliza, na tunawashukuru sana kwa Coca-Cola, tuwapigie makofi mengi kwa hatua hii kubwa na muhimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, makofi kwake tafadhali. Samahani, lakini nisingependa uende mbali kwa sababu kuna kijizoezi changu kimoja ningependa unisaidie. Dada, karibu hapa. Kama mtakumbuka mwanzo tulisema muandike majina yenu, namba, maelekezo mlikuwa mnapewa huko nje kwa sababu kuna zawadi ambayo inatakiwa kutolewa hapa. Kwa hiyo.